Mipendezo kutupia. Mambo vipi?
The mass murder of
Poa
Fresh kabisa.
elephants for their ivory tusks.
kabisa.
Unang'aa sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Ah, na uzuri unachangia.
More than 49,000 tusks in here.
Nzuri unachangia.
Na uzuri unachangia.
Yes, Sarafina, umekuwa moja kati ya watu ambao kwenye midomo ya watu unatajwa every day, every day, Sarafina, Sarafina.
And we are continuing confiscating. And you see this huge one. Huge and heavy.
Umekuwa ni msanii ambaye kwa muda mfupi sana una mafanikio katika wasanii wa kike na kwenye game kiujumla.
Yeah. Yes.
Unadhani labda hii ni kazi yako binafsi au management?
In fact, this is perhaps the world's largest known collection of raw ivory, most of it confiscated
I think ni team. Team.
Ni wewe binafsi.
from poachers.
Team.
Despite a ban on international trade in ivory, African elephants are still being poached in large
Management, production team, mimi, team.
Okay, na mwaka 2022, 2021 tumeona kuna mafanikio makubwa sana.
numbers, tens of thousands every year. The ivory often carved into intricate ornaments or jewelry.
Of course tumeona umechukua tuzo kwanza.
And Asian countries remain the biggest
Hongera kwa hilo.
Nashukuru.
consumer market, despite efforts to slow the illegal trade.
Labda unafikiri ndani ya miaka 5 ijayo Sarafina, tuna katika wasanii wa kiume tuna Diamond Platnumz na vitu kama Diamond Platnumz, tuna wa kike Nandy.
And for a long time, Tanzania was Africa's primary killing field.
Wewe katika miaka 5 unakupo wapi?
According to the government's own census figures, in just 5 years from 2009 to 2014, Tanzania lost 85,000 elephants to poaching,
Ah, kwa bahati nzuri au mbaya, siwezi nikasema exactly kwa sababu mimi sio Mungu wala sioni mbele, lakini definitely vision yangu inaona pakubwa.
a staggering 60% of the country's total elephant population.
Kwa hiyo definitely the goal ni kwenda international levels, ku represent Tanzania katika hizo levels kama wenzetu West Africa na sehemu zingine wanavyofanya.
And in the last decade alone, at least 45 tons of ivory have reached the international black market from Tanzania,
Yeah.
Okay, na kitu ambacho umeongea ni kizuri sana. Tunaona sasa hivi game ya Niger na vitu kama hivyo wanakuja wengi sana.
making it Africa's largest source of poached ivory.
Kitu ambacho nimekipenda sana. Na tuzungumzie zaidi katika mafanikio yako kwenye muziki.
Will you bring that big one and heavy one for weighing, please?
Unadhani muziki wetu wa Bongo Flava bado unahitaji nguvu sana kupushiwa
How much does it weigh?
85 kilos. Wow.
kwa sasa hivi tulipofikia?
85 kilos. And how much is that in pounds?
Yeah, I think watu wanahitaji tu
Almost 200 pounds.
200 pounds.
kuelewa Bongo Flava ni muziki wa namna gani, na ni jukumu letu sisi wasanii kuendelea kupambana, kupush ili watu waendelee kuelewa, sio tu Tanzania, hata huko nje, kwamba Bongo Flava ni muziki wa namna gani na waweze kuupokea kama ulivyo, kama wanavyoelewa miziki mingine.
It's hard to imagine how slaves in chains were able to carry these giant tusks 600 miles from the interior to the coast, and to think this took place for more than 200 years. Many of the slaves died from the ordeal, and those who survived were sold, all part of the inhumane culture of racism and commerce.
So far issue yako na Ruby imefikia wapi?
Issue gani?
So they killed a very large elephant for two of these.
Tumeona ngoma yenu ambayo mmefanya Ruby
Can you imagine?
I don't want to imagine.
ikatokea mahala kama hakutaka kusupport na vitu kama hivyo.
Really sad.
So sad.
Tukaona baadhi ya interview kama kulikuwa kuna sintofahamu.
Mi upande wangu hamna sintofahamu, labda upande wake, lakini mimi hakuna sintofahamu upande huo.
But in the last 6 years, Tanzania has arrested more than 2,300 poachers, leading to a 90% reduction in poaching cases.
Mimi na Ruby tumefanya kazi, kazi ni ya kwangu, mimi ndo nimemshirikisha Ruby.
Look at this, 2021.
Kwa hiyo kama ukimshirikisha msanii anaweza, anaruhusiwa kusupport ama hata asiposupport.
Yes, still going on. We continue confiscating.
Meanwhile, all the ivory sitting idle in this warehouse is now worth in excess of $50 million.
Kazi si ni ya kwangu. Jukumu langu kubwa mimi ni kuibeba kazi na kuipush. Kwa hiyo akisupport mtu mwingine, kwa sababu nikisema mtu mwingine, hata Ruby mwenyewe yuko kwenye hilo kundi la watu
But it's not really a tangible asset.
Selling this ivory on the open market would only send the wrong message and likely drive demand higher, thus leading to even more poaching.
wengine. Huwezi ukasema kwamba lazima, kwani mimi naweza kukulazimisha wewe support kazi yangu? Hapana, lakini kwa sababu ni kazi yangu, ni jukumu langu mimi primarily kuweza kuibeba na kuipush.
So for now, the ivory remains here in this heavily guarded vault, hopefully sending the right message.
Kwa hiyo nafikiri majukumu ambayo Ruby alikuwa nayo katika hiyo kazi yalikwisha. Amefanya kazi, audio tumerecord, tumerecord video, tumetoa kazi.
Peter, we are in dilemma. You know, we can't sell them.
Watu wanaenjoy muziki mzuri.
We can't burn them.
Nataka nifahamu au na mtazamaji leo afahamu kuhusiana na Sarafina hustling zake.
We are desperate to release them like this, to educate the world that these things has to stop.
Tumeona imekuwa kama kuna mtu anadhani kama ni ghafla Sarafina amekuja ghafla, lakini najua katika safari kila mtu ana mapito yake.
This is elephant genocide. It really has to stop.
Kwa wewe ilikuwaje way back?
Mimi nimetoka mbali sana pia. Nimeimba sana kwenye mabaa, nimelipwa 15,000, nimeimba live band, nimeimba karaoke, nimeenda kwenye karaoke competitions kwenye bars tofauti wakati niko chuo.
Minutes later, we went from this sobering moment to an uplifting one, literally. It's a big Now you get an idea of how big Tanzania really is.
So nilikuwa nafanya hivyo wakati niko chuo.
Where's Kilimanjaro? Wow.
Na nikaenda kwenye Bongo Star Search mashindano 2018, nikabarikiwa kushinda. Na nilikuwa bado sijamaliza shule. Kwa hiyo nikarudi tena shuleni, nikaacha mziki. Alafu baada ya kumaliza shule 2020 ndo nikaingia kwenye muziki rasmi.
Very fascinating.
Kwa hiyo sijaanza tu kwamba 2021 ndo huyo nimefika Sarafina naanza kazi, hapana. Kwa hiyo nina kisafari changu fulani huko nyuma.
When traveling with the president, there's always the official entourage, but you can never overestimate the official receiving line
Okay, Sarafina, una kawaida ya kupitia comment za kwenye social networks zako?
or the musical fanfare.
Mara moja moja sana.
The guidebook will tell you that he doesn't any special skills to go where the president is
Unapokutana na comment mbaya huwa unaihandle vipi?
Naifuta.
taking me, but we did
Unaifuta?
Kwa nini niumize?
need to suit up.
Kilimanjaro is just starting.
Naifuta.
Have a long way to go.
Au mtu mwingine unakuta anahitaji kuelimishwa, namuelimisha.
Well, I see the sign.
Lakini kama mtu amekuja kumalizia stress hapo, naifuta.
See, sometimes she's shy, hiding behind the clouds.
Sasa kwa nini hangaike? Au naweza nika block kama amezidi, na
And how high is she?
It's about 19,000 feet.
block. Au siku nyingine nikiona mambo yanakuwa mengi, comments nyingi
19,000 feet?
Yeah.
sana, afu sitaki comments, nafunga comments.
How long does it take us to get there?
Sometimes 8 days for some people.
Instagram si wametoa option ya comments, nafunga pale nika.
8 days?
Yes.
Sasa tutaona uta comment wapi.
We're gonna devote 8 days to this?
Come on, Peter. You're with the president.
Sasa hivi mahusiano yako yanasomaje?
I've got a good idea.
Mahusiano yangu na nani? Na Mungu yako vizuri.
I hope so.
Unajua ambacho nakuuliza.
Mimi na uhusiano mmoja na Mungu.
Yeah, this part is nice.
Mahusiano mengine labda niseme muziki, lakini ukiwa unaenda kwenye personal relationship, mimi sina mahusiano.
Even by plane, it seems to take us forever to climb up to the so-called roof of Africa.
Wanasemaga wasanii wa kike pale ambapo kitu kikubwa kinachowakwamisha kwenye muziki na baadhi ya management ambazo tunakutana nazo wanasema ni msanii kuwa busy sana na mahusiano yake. Kuna muda mtu anamsikiliza sana boyfriend wake na kitu kinakuwa kinawakwaza sana ma manager. Kuna ukweli, na pia kuna ile kauli ambayo ma manager wengi wanaomiliki wasanii wa kike wanasema msanii wa kike kumanage ni gharama sana tofauti na msanii wa kiume.
The first mountain peak we're able to see is called
Hii wewe unaichukuliaje?
Ni kweli kumanage msanii wa kike ni gharama, kwa sababu unaweza ukaita msanii wa kiume kwenye show akaenda kanunua tu nguo au outfits, akaja zake kwenye show akanyoa vizuri lakini msanii wa kike bado utamnunulia viatu, utamnunulia outfits, yani outfits zetu zenyewe sio gharama ndogo, bado atafanya makeup, bado atatengeneza nywele, branding zote hizo.
Mawenzi, and it's one of three volcanic cones that combine to spew lava and create the larger Mount Kilimanjaro, about a million years ago. And with that, we finally get our first glimpse of the summit of the legendary Kilimanjaro, the highest point on the entire African continent.
Kwa hiyo it's expensive to be honest. Yani kumanage msanii wa kike, it is expensive.
Hongera sana Sarafina, tour zimekuwa nyingi sana, tuliona Dubai, tuliona wapi na vitu kama hivyo kwenye muziki wako. Kitu gani una experience ukienda kwa wenzetu zaidi?
Dubai. So actually experience niliyoiona kubwa pale ni kwamba wenzetu wako very organized.
Mount Kilimanjaro is considered dormant, but it still means it could possibly erupt again one day.
Wako very organized. Kila kitu kiko pre-planned na wako vizuri kwenye sound system, stage, yani vitu vyote vimenyooka hivi.
But those traits, Peter, it has been about 200,000 years since it has gone off.
Kwa hiyo mimi nilipenda sana hiyo, na vile vile wana support hata kama hawaelewi unaimba kitu gani, lakini as long as wanaelewa ile vibe na energy, wana support.
Each year, about 35,000 people walk those trails in hopes of reaching that summit.
Kwenye swala la collabo, tunajua collabo zina push sana muziki. Labda kwa Bongo, tunajua sasa hivi wewe ni msanii tayari ambaye ni mkubwa sana, lakini kuna zile collaboration ambazo zikifanyika mtaani na kuwa noma sana. Labda wewe unatamani siku moja uwe una collabo na nani?
For centuries, the crater was covered with ice and snow
Wapi?
Bongo, isiwe Afrika zaidi.
year-round.
Wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, ningependa kufanya nao kazi.
In fact, the very name Kilimanjaro means mountain of whiteness.
Januari, sasa hivi mwezi wa 6, kuna track nyingi sana pakati zimetoka.
But since 1936, when Ernest Hemingway wrote The Snows of Kilimanjaro, those snows have been declining.
Mpaka sasa unadhani labda ngoma gani imekupa changamoto, wasema huyu jamaa anafanya vizuri sana, au ngoma gani ni kubwa zaidi?
And the glaciers on the mountain seem to be in hasty retreat as well.
Sijawahi kufikiria hivyo, lakini naweza tu nikasema kwamba of course kuna ngoma ambazo zimetoka na wasanii wenzangu wanafanya kazi nzuri, labda niwapongeze tu, wanafanya kazi nzuri.
There is now scientific consensus that Kilimanjaro's glaciers have been rapidly receding for the past century, and that human-induced climate change is largely to blame.
Kwa hiyo kuna ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo nawapongeza wasanii kwa sababu wanakaza buti.
Yeah, it's hard to ignore.
Una nini cha kuambia mashabiki zako cha mwisho?
Nawapenda sana, nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakinisupport bila kunichoka. Mpaka hapa tulipofika ni kwa sababu unajua tuko pamoja, yani na nguvu yao ninaiona na mapenzi yao ninayafeel. So nawapenda sana na naendelea kuwahimiza wafuatilie kazi zangu.
And we saw it. In fact, we climbed 6,000 feet higher than the people on that summit.
Zinapatikana kila mahali, ya YouTube channel yangu Sarafina, katika digital platforms zote, na katika social media wanaweza wakanifuata kama Sarafina__tz.
Peter, I'm now going to take you from the highest point in Tanzania to perhaps the lowest.
Exclusive interview na Sarafina. Point ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini, lakini pia like, comment ili uwe wa kwanza kupata kila exclusive kutoka hapa J&R TV.
Just down the road from the Kilimanjaro airport, we drive into a secure area surrounded by troops, high perimeter fences, and cameras.
Mimi naitwa Babu Ali the best.
And I soon learn why.
Next time tukutane.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.